Harmonize amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wanapenda sana michoro katika miili yao, namaanisha tattoos. Sasa kwa mara nyingine tena ameongeza tattoo katika mwili wake, jambo ambalo katika mitandao watu wamekuwa wakilijadili kwa namna tofauti. Kuna baadhi ya watu wanasema amekuwa kama vile akiuchafua mwili wake. Kuna mtu alikuwa anahoji kwamba huo mwili umekuwa gazeti, yani kila kukicha unaenda kuongeza tattoo. Juzi kati tu tulikuona kule nchini Nigeria ukiwa unafuta tattoo ya Kajala, unaongeza kuandika Konde Gang. Leo hii tena umekuja na tattoo zingine. Lakini si unajua kila mmoja hufanya kile kitu ambacho moyo wake au roho yake inapenda. Kwa hiyo nadhani katika moyo au roho ya Harmonize tattoos basi ina nafasi kubwa sana. Amekuwa akipenda sana michoro michoro katika mwili wake. Kwa mara nyingine tena ameongeza tattoo mbili ambazo ukitazama hapa katika kifua chake kwa juu utaona kuna tattoo moja ambayo ina ukubwa, imebeba vitu vitatu, lakini pia hapa tumboni kama unashuka chini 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 hapa tumboni ana tattoo nyingine ambayo amechora ni karata zile. Baadhi ya watu wamekuwa wakihoji kwamba zina maana gani katika mwili wake, lakini na imani majibu ya vitu hivi yote atakuwa nayo yeye. Zile tattoo ambazo amechora zinaonyesha hivi. Ana hii tattoo ya kifuani hapa juu ambayo ukitazama kwa ukaribu kabisa utaona ni kama mwanaume alikuwa akivaa shati vizuri, anatengeneza tai, lakini pia kwa pembeni kuna ile mikono ya kushukuru, emoji ambazo tumekuwa tukizitumia sana kule WhatsApp tukisema asante au kuomba kitu. Halafu kwa pembeni pia hapo hapo kifuani juu kuna pesa pale, ni pesa zinaonekana. Kwa hiyo atakuwa na maana tofauti labda ya kuweza kuelezea vile katika ile tattoo, kwa sababu kuna mikono ya kushukuru. Tunajua kila mmoja lazima ashukuru katika kile ambacho amekipata. Kuna watu wana moyo wa kushukuru na kuna watu hawana moyo wa kushukuru. Inaonekana amemaanisha jambo katika ile tattoo ya mkono. Lakini pia ule usmart, mwanaume ambaye anafunga tai vizuri. Harmonize ni moja kati ya wanaume smart. Lakini pia pesa jamani, sabuni ya roho. Hakuna mtu ambaye hapendi pesa katika dunia ya leo. Kila mmoja, ndio sababu ambayo inamfanya Harmonize anasafiri kwenda kuandaa album yake, anaenda wapi ili kutafuta pesa, kwa sababu anapoendeleza career yake ya music kubwa zaidi ni mtonyo uingie, aendeshe maisha yake, alee familia yake, asaidie watu ambao wanamzunguka, maisha mengine yaweze kuendelea, si ndio? Kwa hiyo pesa ni kila kitu. Lakini tukiachana tattoo hiyo ambayo amechora hapo kifuani juu, ana tattoo nyingine hapa chini, ni tumboni kama unaelekea kiunoni kwa chini. Hii amechora karata, na hizi karata zinaonekana ziko nne, zote zina herufi A. Hajaeleza kwamba ni kitu gani anamaanisha katika zile herufi A, lakini kuna maandishi ambayo ameandika kwamba maisha ni kamari. Ameandika kwa Kiingereza, lakini Kiswahili chake alikuwa akimaanisha maisha ni kamari. Na anaweza akachukulia kama mchoro wa kawaida, lakini ni mchoro wenye maana fulani. Anafikisha ujumbe kupitia tattoos. Sasa hii tattoo ya karata hizi ambazo amechora hapa chini amemaanisha maisha ni kamari. Na kama maisha ni kamari ni kitu ambacho unapaswa kuchanga karata zako vizuri ili usiliwe. Kwa wale watu ambao wamecheza karata watakuwa wanaelewa. Ukichanga vibaya, ukacheza vibaya, kama mnacheza pesa pale nini, utakuwa umeliwa. Kwa hiyo anachomaanisha Harmonize nadhani lakini ni kwamba katika haya maisha ambayo tupo tunapaswa kujitathmini, kujitazama katika vitu ambavyo tunafanya, aidha ni kwenye career yake ya muziki, kwenye career ya kitu kingine, katika maisha tu ya kawaida. Unapaswa kuangalia, je, hichi ninachofanya kinaendana na maisha yangu, ili mwisho wa siku usije ukalamba nini garasa. Ndicho kitu ambacho Harmonize nadhani alikuwa akimaanisha. Kwa hiyo ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakionekana wanapenda sana tattoos. Tukija kwa mfano kwenye tattoo ya karata kama hiyo ambayo umeiona, hata Diamond Platnumz huwa anayo katika mkono wake, na kwa upande wake yeye huwa ameandika herufi za majina ya watoto wake. Ukitazama vizuri kuna herufi D akimaanisha Dylan, kuna herufi N Naseeb Junior, lakini pia kuna herufi T ambayo akimaanisha ni Latifa ambaye anaitwa Tifa, alafu pia kuna herufi N akimaanisha Nilan. Kwa hiyo yeye amemaanisha majina ya watoto wake. Kwa upande wa Harmonize hizo AA hatujajua zinamaanisha nini. Unajua? Hajajua kwa sababu majina yake anaitwa nani? Anaitwa Rajab, Abdul, Kahali, lakini pia mtoto wake anaitwa Zuleha. Bora labda kama angekuwa ameweka Z, ameweka R, tungejua zina maana ya majina yake, lakini hajamaanisha chochote. Ameamua tu kuandika kwamba maisha ni kamari. Hivyo unaweza kujitathmini kwamba unataka kuingia mchezoni ukalambe garasa ukapoteze muda, au unataka kupambana ili uweze kupata maisha mazuri ambayo unatamani kuishi labda katika maisha yako siku zote. Kwa hiyo nadhani tattoo zake zitakuwa zina maana hiyo. Mbali na tattoo hizo mbili ambazo ameongeza, Kwa ukaribu kabisa leo ile tattoo ya Sarah imeweza kuonekana. Mmoja kati ya wanawake ambao ameshakiri Harmonize mara kadhaa kwamba wana nafasi kubwa sana katika maisha yake, kwa sababu Sarah ni dhahiri kwamba alimbadilisha Harmonize ambaye tupo naye leo. Harmonize alikuwa ni mtu fulani wa tofauti huko nyuma, lakini alipoanza mahusiano na Sarah anasemaga pia amekua. Unajua? Yaani kukua kwa mtu si kukua mwili tu. Kuna muda unakaa na mtu katika maisha yako anakubadilisha tabia, muonekano, mambo yako uliokuwa unafanya, una change kiasi fulani. Kwa hiyo ile tattoo ya Sarah imeonekana kwa ukaribu kabisa katika mkono wake wa kulia, ndipo ambapo alikuwa ameichora tattoo ya Sarah. Na Sarah ni miongoni mwa wanawake ambao walibarikiwa kuchorwa tattoo na Harmonize katika mwili wa Harmonize. Mwanamke mwingine ambaye alibarikiwa ni Kajala, mbali na mama yake mzazi. Tunafahamu kwamba huwa ana tattoo pia mama yake mzazi ambaye ameichora katika mwili wake. Lakini sasa kuna wale wanawake ambao walikuwa nao katika mahusiano, mtu kama Kajala, tumeona tattoo yake juzi kati imefutwa alivyoenda nchini Nigeria. Alikuwa ameandika ile herufi K akimaanisha Kajala, na Kajala akawa ameandika herufi H akimaanisha Harmonize. Lakini baada ya penzi lao kuparaganyika, Harmonize aliamua kuifuta. Hatujajua kwa Kajala mpaka leo ameivurugaje au imekuwaje. Ni mtu fulani ambaye amekuwa akificha sana shingo yake. Lakini kwa upande wa Harmonize alienda kuongeza herufi akaandika Konde Gang. Unajua eh? Yaani mjanja kweli, yani kutoka herufi K ya Kajala akaenda akaandika Konde Gang. Lakini kwa upande wa ile tattoo ya Sarah mpaka leo kusema kwamba anaivuruga kwamba labda apate ua, apate herufi nyingine, hapana. Ameamua kuiacha na ni muda mrefu toka wameachana. Ilikuwa ni kwa mwaka 2020 mwishoni kabisa, kwenye mwezi wa 10 kule ndipo ambapo rasmi waliamua kuachana. Kwa hiyo kama angekuwa haina maana katika mwili wake, basi nadhani angekuwa ameshaifuta. Ni miezi kadhaa sasa imepita, lakini ameamua kuiacha. Inaonekana Sarah bado ana ile thamani, kwa sababu Harmonize kuiacha ile tattoo ni heshima ameendelea kumpa Sarah. Kwa hiyo hizo ni miongoni mwa tattoo ambazo zimeonekana katika mwili wake. Harmonize amekuwa na tattoo nyingi sana. Nadhani ni moja kati ya vitu ambavyo anavipenda, kwa sababu watu wanahoji, huu mwili umekuwa gazeti, kila siku unajichora hivi, unajichora hivi, mbona unajiharibu mwili wako? Lakini ndio hivyo, kama ambavyo nimekujuza toka mwanzo, unafanya kile kitu roho inapenda, moyo wako unakutaka ufanye kitu fulani, unafanya. Lakini nadhani ni mapenzi tu, anakuwa na mapenzi na kitu fulani, anaona ngoja nikiweke kwenye alama, kwa sababu ukiweka katika tattoo kile kitu utakuwa unakikumbuka tu kila siku ukiwa unaoga, ukisoma pale unawaza kitu fulani. Kwa hiyo nadhani pia labda kwa upande wake hiyo ndio ilikuwa maana yake pia. So unaweza ukatuambia kwa upande wako katika hichi ambacho amekifanya Harmonize kuongeza tattoo mbili katika mwili wake, maoni yako ni yapi? Drop comment yako alafu tutapita nayo. Big shout out kwa wote ambao mmeendelea kutufuatilia. Mimi naitwa Fatma, I'm out.